Cha msingi unatakiwa wacha hasira, acha hasira. Utakuwa mkuu muda si mrefu, utakuwa mkuu, utakuwa mkuu, utakuwa mkuu.
Manjinja, manjinja, manjinja kunda, manjinja kanja, aya, nyoka nikafika wengi, yukula ndio mulati, chola kisinga na ya, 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 ya,
Kwani unamjua huyu?
Ndiyo namfahamu yule mkaka.
Anakaa
Si anakaa njia kwenda kisimani pale kwa mzee Kisebenge.
pumbavu sana huyu kijana huyu.
Mimi simpendi huyu, anadharau huyu bibi.
Huyu mgeni umtaa eh?
Ndiyo mgeni, alafu tabia zake, kuna siku nilikuwa natoka kuchota maji, yani alinifanya hivi hivyo kali kushia.
Kwa hiyo tabia zake kumbe. Mbona hujasema na wewe?
Ah, sasa ndio mgeni bibi nikampotezea tu, sasa hii tabia naona inaendelea sasa hivi.
Watu wana tabia kama hizo wanatakiwa hapa.
Tutamuonyesha. Na isa kujue bibi yangu nani.
Sasa ngoja tutamuonyesha. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Safi sana. Yaani hapo ndio ushakuwa mkubwa tayari.
Ah, ina maana bibi ndio nimeua.
Sio ushaua hapo ndio ushakomaa.
Kaka yule hatutamuona tena.
Kashakuwa mgomba yule.
Ko.
Yaani ukisikia umekuwa ndio umekuwa. Yaani hapo ndio umekomaa. Sasa hapo sharti hili moja. Usiende kwenye msiba wao.
Lakini bibi, kwani nikienda kuna nini?
Lakini nini?
Sinaenda tu.
Yaani ukishafanya vile unatakiwa uende katika msiba pale.
Basi sitoenda kama hivyo.
Inabidi usiende.
Sawa.
Shiriki imekisiri sana kuwafundisha watoto dua nyingi za kujikinga. Okay. Shiriki. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri. Kheri. Kheri ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sawa.
Sheikh Ramadhani kachukua kiti. Wai chukua kiti.
Hapa nataka kujua taratibu ambazo huwa mnazifanya ili mtoto kupata huduma ya madrasa.
Okay. Utaratibu ni simple tu, ila maelezo kamili yapo katika fomu. Kwenye fomu humu ndo tumeandika maelezo yote, kwa hiyo sio mbaya ukipitia kidogo.
Asante.
Pitia hapo, kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa utaniuliza. Kwanza umefanya jambo zuri, kubwa sana, jambo kubwa sana. Bwana, malipo huwa sio makubwa, kwa sababu lengo vijana wasome dini, wamjue Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa. Sawa. Mimi kwa majina naitwa Hamisi Ramadhani Kea. Nimefurahi pia kuja kujiunga hapa. Hapa. Na hapa naona kuna gharama ya shilingi 200. Hii 200 ni ya nini?
200 ni sadaka, wanakuja nao kila siku ya Jumapili.
Okay. Kila Jumapili.
Na hii wazazi wenyewe walikubaliana, walivyoona kwamba kwa sababu ada hii ni ndogo sana na walimu tuko wengi, wakasema katika kusapoti angalau Jumapili waje na 200 ili angalau mashehe wapate kunywa supu kidogo siku ya Jumapili.
Okay. Kwa hiyo mavazi kama haya na kama haya aliyoainisha hapa.
Ndio
Sawa. Basi kuna utaratibu. Kwa hiyo hapa ni
unamlipia, kwa sababu anapoanza ni vizuri alipiwe kabisa.
sawa.
Sababu baadhi ya wazazi wanakuwa wengine ukimwambia bwana atanileta. Asante sana. Kwa hiyo kulipa kabisa na ni jambo zuri.
Sasa nashukuru.
Inaepusha usumbufu.
Bwana. Mwalimu ni nani hapa ambao labda naweza labda nikaweza kumwachia mtoto?
Mwalimu mudiri ni mimi mwenyewe.
Wale wewe mwenyewe.
Ni maustadhi wenzangu, tunafanya harakati pamoja.
Ndio. Ai, sawa.
Ila mimi ndio mdiri wao. Mwalimu wao mkuu kwa maana.
Okay.
Kule kitaalamu wazungu wanasema headmaster.
Lakini mwalimu wa mada Ni wewe mwenyewe pia.
Mimi mwenyewe. Ila kwa huyu ataanza darasa la awali ambao mwalimu wake atakuwa ni shekhe hapa.
Sawa. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Pia Sheikh Hamis.
Ndio, amin.
Kwa tunahitaji kuonesha ushirikiano kuja maendeleo mzuri ya mtoto.
Ndio. Sawa shehe. Hilo shehe wangu hapana shaka, ila pia ningependa tufahamiane, na maana oh shehe mama shamfahamu, sijui anaitwa shehe nani?
Mimi naitwa Sheikh Muhsin.
Muhsin. Okay, na Jina sio geni kwangu, Sheikh Rashid.
Sheikh Rashid.
Shalisikia mara kadha kadhaa katika chuo hichi.
Mashaallah.
Mashallah.
Hapo mwanzo nasikia mlikuwa mnafanya nini, unasema mashindano ya Qur'ani.
Naam.
Kama vile nisha kusikia.
Harakati Nashukuru sana.
Nimefurahi sana kufahamu. Asante sana.
Jambo jema.
Jambo jema, asante sana.
Mashallah.
Basi mimi kwa hiyo naweza nikamwacha.
Huyu unaweza kumwacha.
Basi.
Lakini kingine jitahidi apate juba. Uniform zao wanakuwa juba jeupe, baibui hilo ni sawa. Nitie Farhini hapa. Njoo. Sogea. Umeona alivyovaa huyu? Kwa design kama hii atakuwa avae hivi, baibui jeusi, juba jeupe.
Sawa. Farhini. Unamfahamu? Kumbe ni marafiki.
Shoga yake.
Watoto wanafahamiana.
Basi mchukue basi rafiki yako mwende madrasa.
Ndana darasani, sawa? Ndana darasani.
Amfurahi sana.
Bwana shehe, mimi nashukuru sana bwana.
Karibu sana.
Mimi nashukuru sana.
Sana.
Sasa mimi bwana naomba shehe niweze kuwaacha.
Naam.
Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Asante sana jamani.
Karibu sana.
Sawa.
Sisi tukusindikize.
Hamna chochote labda cha kuondoka nacho, labda upande labda wa fomu?
Hapana.
Hapana.
Niacha hapa.
Basi mimi nashukuru sana. Asanteni sana.
Karibu tena.
Asante.
Sawa.
Mashallah.
Naam.
Hii ndio inavyobidi iwe kwa wazazi.
Ni kweli.
Wapate mwangaza.
Patikana watu kama hao 30.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنهم لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Unaniangalia mpaka naogopa.
Utafanya unafanya kizuri.
Kwani nimefanya nini tena kumeanza? Nimefanya nini?
Wewe umetoka saa ngapi hapa?
Bibi, kwa nikikutana na mtu nsiongee jamani. Yaani niende tu chapu na kurudi, kwa nisikie hata kidogo.
Hapa ujumbe kama kuna kazi.
Kazi gani zaidi ya kuosha vyombo? Vyombo si nitaosha jamani. Ah, nimechoka mimi bibi mwangalia.
Kweli hasara kweli mtoto.
Ah.
Kuna maongezi hapa. Sio?
Maongezi gani tena?
Sogea kwambie. Mwamtoe mjukuu wangu. Leo ni siku ya kukamilisha jambo letu.
Jambo gani tena hili?
Ukaenda kwa Mwanishongo, chumba lako jicho. Yule kijana tunamuua lazima tukamchukue.
Bibi.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Lakini bibi,
Lakini nini?
kwa nini tena nina ulazima wa kwenda?
Mboga haiwezi kuwa mboga kama chumvi ikosekana. Ulazima upo.
Sawa bibi, nimekuelewa. Lakini bibi, mbona nakuwa kama mpensheni kuotea chooni, kuzalia barabarani?
Ukianza kumulika nyoka, anza kwenye miguu yako. Kudharaulika kwako kuna mwisho wake mjukuu wangu. Lazima mwisho wake utapatikana.
Mwisho gani tena hilo bibi?
Siku zote iliyozima haliwezi kukaongolooza.
Unanifanya niwe kishingo juujuu kama konda anayetafuta bibi. Una maana gani tena bibi?
Hitimisho lako lazima itapatikana. Siku zote mpotea njia kwa kujua njia.
Sawa bibi, nimekuelewa.